Hiyo si maandazi wewe chali wewe. Kuja hapo si maandazi hiyo unaangalia angalia nini wewe? Leta maandazi hapa.
Nilete nini? Kwani ya kwako staki.
Acha lini vipi mbona unakuja kunibagua tena? Iseo ni mabracelet tusheo mariziki. Asema vitu ni ya kwetu wote we chali. Acha kunibagua kiivo. Hii mishege unaletea tena hizo chali yako unakuja kunitenga aisee. Leta bana tusheo mariziki chali yake. Fanya hivyo basi.
Wewe usiombe undugu hapa, sikujui, usijipendekeze.
Chali yake acha kujia basi na kumwagika. Se unaona kama vile mimi sina kitu wowote. Wewe nifanyie tu manjegeka hapo tunashare wote au mariziki mzee tunakula au maandazi mabalesa manini ni imani tu. Cha kunikatia basi vibe. Mimi nao Jax usione kama vile mimi sina kitu. Nao Jax hapa. Tunakula hapo hivi, alafu na kununua madude mengine. Sasa mimi yenyewe si ndo chuga, mnaga chuga maskini wewe. Fanya maelekezo chap chap hapo tubonge au madude hapa. Baridi basi changamka. Liisho likubwa hili. Fanya chapu.
Hapo sawa, kama tunakula tunaenda kununua vingine fresh.
Babla yenaga kukokota, yenaga kusororoa chali yake. Ni chap chapu ingia hapo kwenye medikota chapu tufinye mavitu. Kuja basi unashangaa nini wewe? Kalisha hapo hivi chap chapu nyoka. Fungua hiyo kizuri hapo chapu chapu. Sasa unakamatia hiyo hapo.
Chuga, hebu ngoja kwanza, utanunua kweli au unanidanganya?
Chalisi unegege hata imani kidogo tu zishakwambia nalo lijaksi huko aseta kunulia mingi kinyama. Tufinye. Fanya chap chapu hivyo, muda umeenda. Mwenyewe na ubaya laana. Oe.
Nasikia Chuga akaribu sana kulipa vitu vya watu, eti kweli?
Hiyo ndo mambo ya ukweli. Hamna kitu na kudanganya. Hiyo kitu umeelewa ni hiyo hiyo. Yaani chuga mambo ni yente ente baba, kwanza mtu akikopa hiyo kitu wako kukulipa ni laana, ni laana. Alafu mnaga madrama drama eti mtu anakopa kopa kieni vipi? Yaani nikiona kizuri yako ninapita nao, lakini chali yake yenyewe sio mchuga, mimi yenyewe mamangu na babangu wote ni Waarabu. Chali yake nimekuja kubahatika, nimekutana na mamangu ni Mwarabu kinyama. Mimi yenyewe sio mchuga hapa, kwanza ninyi ni shombe shombe. Lakini yenyewe usipoelewa ukiangalia vibaya napita na hiyo yeye maelekezo yako yote naondoka nayo. Na unifanyi kitu wowote. Watu wachuga si ni wabishi, ila mimi sio mchuga.
Acha uongo, swakate nzio, lafuzi tu inakukamatisha.
Chali unafeli wapi arifu unakuja kuchanganya changanya tu na oh yeye marafuzi ni vipi wewe, mimi yenyewe sielewi kitu wowote. Achana mambo ya marafuzi wewe, mimi na kila mtu anaongea nafuzi ya kwake. Alafu ni mavoice tu mavokali mtu anaweza kaedit. Mimi yenyewe nimeeditiwa na Sagodi. Kwa hiyo si mambo ya kusema marafuzi na mimi sifanana na wachuga. Sifanana na wachuga chali tena shika kabisa yeye adabu yako sifanana na wachuga wewe. Mimi ni shombe shombe nishakwambia mazangu mimi ni Mwarabu. Hebu fungua kwanza kitu hapo tu ile cha kuniletea mapicha picha yeye.
Chuga, subiri kwanza, chama hizo. Oho, aniambie wewe Mwarabu wapi?
Acha mambo ya kinani nani kaa kwa password ni hivyo. Utakuja mimi Mwarabu wapi chali? Ya mambo madogo sana mimi yenyewe nimetoka mzogo likata. Unajua Katale chali hujafikaga Katale. Mimi ni Mwarabu huko Katale huko mandichi ndichi makuchikuchi kwekweche kwekweche nikafika hapa hivi. Tuwe tusorolea madude hapa cha kuniletea mapicha picha chali ni vipi wewe? Kaa kwa pattern usilete mashazi hapa.
Ehe, Mwarabu, tukimaliza kula hapa tunaenda kununua nini?
Wewe chali tulizana kwa sababu ya nini? Ukiwa kwa sahihi, kama picha picha ngoja tule kwanza wewe kunafanya nini? Baadaye kaa kwa pattern tu hapa. Unopia madude chali ni matamu hivi kinyama nini kinyama ni matamu. Unopia madude chali upunguka chapu chapu. Sasa tununue mashazi mengi ya kushantu chapu chapu basi. Sasa tununue ununue madude.
Haya haitwi madude, zinaitwa chama zangu. Haya zako naenda kununua saa ngapi?
Chai chali kumbe nyote toka machama udele matamu kinyama chali. Yenyewe kuna mchezaji fulani toka machama kweli ni kila nakuwa kama chama. Kwa hivyo ngoja ile andazi nilikulaga. Chali kitu ni tamu kwa utamu mimi ni lambe lambe na kakana mutamu ni vipi we chali. Hapa ndo umefika hapo umefika mzee kwa chuga mbe ni Mwarabu. Kwa hiyo tulizana hapa. Hamna kidoti inaruka. Ngoja kwanza yenyewe niliweka hapo nipigile liandazi hapo. Nifunge.
Unajitoa akili eh? Tulikubaliana vizuri, sasa hivi unarukaruka.
We chali ni vipi unakuja kuwa waki tena sikona leta mapicha picha ama yule yenyewe ni ya kwangu sio ya kwako. Alafu chali ngwambia kitu. Nyanyuka sororoa baba ndo imeisha hiyo. Chapu chapu acha kuniangalia angalie sororoa ndo imeisha hiyo. Mimi sinaga mazoea na machali kama nyie, sinaga utani na watoto mimi. Tembea nyoka. Pita Kibati, pita mwendo wa Ngire.
Mimi nilijua tu kama machuga yote matapeli. Utaona tunaenda kuambia kaka zangu.
Haina kwere chali.
Nenda tukaambia mabra zako wenyewe siwaogopi, wantishiki tu wowote. Alafu waje na maandazi kama wote, maana na ubao ya laana. Acha kujivalisha mautukufu wewe. Niambii kitu wowote, walete waje.
Naambia ndio, akija hapo atakupiga mitama.
Wewe chali uniambii kitu wowote, untishiki kitu wowote wewe, ambia mabraza zako waje na waje na ome elfu benga maswati waje hapa, niko hapa ninawangoja. Amu niambii kitu wowote wewe nyoka wewe.
Samani ni Chuga, angalia mbele kuna jela.
Wewe chali tembea na mia wewe, mie yenyewe majela mingi shati mbaga kitambo. Ambiwa asinipeleke tena Mundula, nipeleke Segerea wewe. Chugastani atishiwagi selo wewe.
Nishakwambia usipende kuvaa miwani kama mimi, nguo zimefanana hadi miwani ifanane. Ah.
Anko, nimepola chama na pipi.
Nini? Umepola chama na pipi?
Ndio.
Nani kakupola?
Kuna mbaba mmoja hapo kanipola afu kanipiga makonzi.
Yaani kakupola na maandazi na chama vyote nilivyokutuma.
Ndio.
Ha?
Kasema naogopi.
Oh, unamsikia wewe unachokizungumza anko wako?
Nadhani huyu alokuja hapa atakuwa mgeni maeneo haya, maana ugomvi wetu hauelewi.
Hivi hajui balaa letu sisi hapa mtaani kama sisi tumevurugwa eh?
Sikiliza, mimi nikienda kulianzisha sitaki masuala ya kusema tumwache. Nataka nikiuanzisha niumalize. Masuala sijui tunaenda kuanzisha afu nasema wewe muache basi inatosha, mimi sitaki.
Ina maana vitu vyako vyote viko wapi?
Kaniibia.
Amekuibia na unakubalije wewe?
Sikiliza, haya masuala ya unyonge, mimi ili swala siwezi kukubali anko wangu aibiwe.
Sijakubali.
Sikiliza, mguu kwa mguu mpaka huyo jamaa alipo. Nikifika pale anko, mimi siulizi.
Yaani
Masuala ya kusema sijui muache mimi sitaki. Nikifika pale shingo, mguu nimemtegua, nimemlaza chini Muhimbili.
anko hujaumia? Eh?
Sijaumia.
Hujaumia kweli?
Ndio.
Amekupiga?
Eh.
Kwa maana chenchi pia kachukua hela zilizobakia au?
Ndio.
Ha, hivyo tu wana mbona watu wanakuwa na unyama?
Sikiliza, unyama vipi twenzetu tukalitimbue. Yaani mimi nikifika pale siulizi twenzetu.
Hebu twende, twende, twende.
Anko ndo huyu hapa.
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Wewe chalini vipi kuna umekuja kuletea manyoka? Hawa nifanyi kitu wowote, waniambii kitu wowote. Wenyewe ishafanyaga mboga, ni upepo tu, yani hafanyi kitu wowote. Ora nyie mameni, si mnanielewaga eh? Chap chapu basi ndo hivyo.
Hamna brother.
Hamna bwana blaza.
Hamna nini nyie ni vipi? Niona namna gani chap chapu ase?
Blaza, unajua nini?
Hamna.
Huyu anko yetu katuambia bwana kule wanauza dawa mswaki. Tukamwambia basi kama dawa mswaki inauzwa bei rahisi twende, maana promotion ndo muda wake huu.
Eh, hapo sisi wenyewe tunajua tunapenda kuzurura, sasa ndo tunapita hapa tunakuona wewe.
Alafu siku nyingine ukiambiwa dawa mswaki usituambie mpaka usikie wanasema ukinunua moja nyingine unapewa bure ndio utuambie, sawa?
Eh. Alafu njia ziko nyingi, sio lazima tupite hii tu. Ungetuambia tupite kule. Hamna shida anko jomba, hamna shida.
Nipe tano basi.
Nipe tano.
Chukua rigwara hapa, chukua rigwara.
Bado bana. Bado.
Sema bora ilipokuwa imetupitia upepo, maana nyinyi nawajuaga hii.
Wewe acha ukorofi. Umetuambia umemchokoza akakupiga na kufundisha adabu.
Alafu watu wazima ukiwaona uwaogope, sawa?
Ha, eh?
Sawa anko, lakini huyu ndo mwizi aloniibia chama zangu.
Ndio yeye anko, sijakuwa umemfananisha. Mbona kaka watu wanaonekana mstaarabu, ana shida yoyote huyu unakuja unamsingizia. Pacha ndio yeye hapo kaambiwa. Mimi sijui ndio yeye, sio yeye.
Wewe unamsikiliza Asumani. Asumani mjinga huyu. Huyu kaka watu mimi namjua mstaarabu. Huyu ana rekodi ya kutoa misaada kwa watoto yatima, ana rekodi ya kufagia barabara bure kabisa. Wewe unadhani mimi simjui huyu? Wewe kama una tabia ya kukosea kosea watu na matatizo ya kusahau, utuambie tu tunakupikia mtoli nyumbani, sawa? Maswala ya kuwafananisha makaka za watu wastaarabu hapa mtaani.
Sawa.
Huyu kaka mpya huyu.
Sio kama tunaogopa, hatuogopi. Ile sisi hatutaki tu matatizo ya mtu akamkuta mtu mwingine. Kaka watu mstaarabu anataka umpe kesi ya nini? Sisi tukaanzisha mavurugu hapa tukajishangaa, tunakuja tunampa mtu matatizo. Tunajua sisi tunapenda ugomvi.
Yaani vimbro sema mnakuja mnaletea nzi hapa, acheni kumperemba huyo chali. Ndo mimi huyo sasa, nyosheni maelezo. Kwani nyie mnatakaje? Mbona siwaelewi? Kuja hapa mmefanana fanana kiwaki hapa mnaletea makelele ase. Ora chap chap nyie mnatakaje?
Tutakaje bwana, mimi nilikuwa naangalia tu dogo tuambia huku kuna fundi simu. Shika bwana, unajua.
Kamata bwana. Wewe fundi simu na sisi tukasema tukuletee simu tu. Hamna shida Chuga, hamna shida.
Afu ukitaka na pia vidogo vidogoli simu ndogo zile tunaweza kukupa.
Wewe sema tu.
Mimi sijatoka na simu hapa. Haki ya Mungu.
Ingekuwa hata ndege hiyo ingekuwa ya kwetu tungekupa, lakini sio ya kwetu.
Haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu tena, ndege hii inaenda wapi Omani? Haki ya Mungu ingekuwa.
Omani si inaenda wapi? Tunaishikia inapita. Wewe njia zingine unatakiwa uangalie, huna hata shilingi 100, 1000 hapa.
Kama unayotoa sasa, una basi ngoja nikutolee mimi.
Sina.
Usipende kwa gombanisha watu na watu wazuri.
Hii hapa kuna hii hapa, chukua tu Chuga, hamna shida.
Sio masimu tu au manini, mi kila kitu napita nayo, majenereta, manini, ma TV, mafriji, mi napita nayo tena kusanya. Wewe Charles umeona? Yaani hapo sijagusa hata mtu, sijagusa hata mtu kidogo, lakini washatiririka wenyewe na matinitili ndo hii. Hapo sijagusa tu. Unajua mimi ndo mjuba ambaye naogopeka. Ora majomba. Ngoja nenda kuitengeneza ikifaa nitawapigia simu. Ambaye ninyi acheni kuniangalia kiwaki.
Ah, ndio yule anaishia.
Kashaondoka.
Ana bahati huyo, mimi nitaka nishaanza kubadilika sura, nikataka nimkamate, nimpige, nimng'oe meno, nimvunje macho.
Anko, sasa si bora huyo. Unajua mimi nitaka nifanye nini? Nimkamate hivi afu nipige nyingi nyingi sehemu moja. Zile kama za God End zile. Wewe mwenyewe ungesema, anko nakubali, mambo hayo usifanye hadharani, twende tukafanye kule jeshini. Mimi enzi zangu hizo. Sasa yule tunachomfanya, subiri.
Embuko, sasa hapa mmefanya nini?
Sasa wewe utakatufanya nini? Wewe umemwona mtu mwenyewe, shati lake tu kama katafunwa na mamba. Wewe utakatufanya nini? Au wewe kakako wewe, haya ungefanya nini?
Kwanza huyu angetukimbia hapa na lolote anakuja, hujaona watu wakutuambia wamekupiga unatuletea kwa mchuga. Wewe una akili kweli wewe?
Tena mimi nilikusingizia nini ile wanaita damu mswaki makusudi. Yule sio mtu mzuri, story yake niulize mimi.
Alipigana na mamba yule na akashinda, sembuza sisi binadamu.
Sasa si bora wewe mamba. Mimi mjumbe wa nyumba kumi unajua kaniambiaje? Kaniambia yule mtoto sometime yes sometime no. Yaani kuna muda zinaingia, kuna muda zinatoka. Sasa wewe unataka sisi tupambananishe na mataira sisi. Wewe unatupenda kweli anko zako wewe? Unatupenda? Yule sio mzima yule, ana sindano tatu kila siku, asubuhi, mchana na jioni, anaenda pale Muhimbili.
Sina ankote makunguru nyinyi.
Kunguru wa Zanzibar, twende nyumbani.
Sasa si bora mimi kunguru Zanzibar, wewe si wa Morogoro wewe.
Na kunguru.
Yaani nani kunguru nini? Wewe hapo anko wako umetia aibu mbele ya anko wako hadi naona aibu kurudi nyumbani.
Kwani mimi nilikuwepo? Mimi sina nimeukuta ugomvi hapa.
Wewe umekuta ugomvi, sisi tumekuja wote mguu kwa mguu, tumetoka kule tumejitia, tumepaniki kama vitumbua, wewe kundu tumekuja kublow up.
Mimi umesema unatangulia, mimi nimekuja nimekuta tayari ugomvi ushaisha. Mimi nafikiri kunguru kama wewe.
Sasa ngoja, wewe umekuta ugomvi umeisha, mimi nauliza kuna nini kwani hapa?
Kunguru mkubwa wewe.